Mambo vipi? Leo ni wasaa mwingine tena na ni siku nyingine tena ambaye tunakutana kwenye chaneli yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono mbalimbali ambayo inatoka kwa mwaka huu 2023 mpaka 2024. Na leo katika chaneli yetu nimeweza kuwaandalieni aina ya mavazi ya watoto. Kama wewe ni mzazi ambaye unapenda mtoto wako apendeze, basi hii video itakufaa sana ukiiangalia. Utaweza kujionea aina mbalimbali ya magauni ama nguo nzuri ambazo unaweza kumvalisha mtoto wako na kwa wakati gani na akapendeza sana. Maana magauni ya watoto yako mengi sana na nguo za watoto zipo nyingi sana. Lakini leo nimewaandalieni nguo ambazo zina trend kwa mwaka huu wa 2023 2024. Na leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya magauni ama nguo nzuri ambazo unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana. Kabla ya kuendelea mbele, ningependa kwanza ubonyeze hayo maandishi yaliyokuwa mkono wako wa kulia yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale zinapoingia. Pia usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Ukicomment itakuwa ni vizuri zaidi kama mshono wote umeupenda. Ukicomment kwangu itakuwa ni vizuri zaidi, nitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Na leo tutaweza kujionea aina gani ya mavazi ambayo ya watoto ambao unaweza kuvaa mtoto na akapendeza, na pia anaweza kuvaa mtoto kwa wakati gani. Kuna aina nyingi ya mavazi ya watoto, kama huo tunaouona ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kama huo mshono wa maroon ni mshono mzuri sana na unapendeza sana. Nguo za maroon kama hizo ni rangi nzuri na zinawapendeza sana watoto pale wanapovaa na wanapendeza. Kuna aina ya mavazi kama hayo, ni mavazi simple, akifunga na mtandio wake kwa juu. Kwa wale ambao wanapenda kufunga watoto wao mitandao yao, ni nguo nzuri sana na inapendeza sana. Kuna aina ya nguo simple kama hiyo ambayo juu unaweza kuvaa blouse nyeupe, chini ukavaa tight yako nyeusi na miwani na akapendeza sana, na unaweza kutoka kwa wakati wowote na akapendeza. Kuna aina ya nguo simple kama hiyo ambayo anaweza kuvaa mtoto akivalia na viatu vyake simple, anapendeza sana. Kuna aina ya nguo ya suruali kama hiyo yenye mikono mikubwa, ni nguo nzuri na inapendeza pale unapomvalisha mtoto wako. Kuna aina ya nguo ambazo unaweza kumatch kama hizo, blouse yako nyeupe ama simple na akapendeza sana, na anaweza pia kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo kama hiyo, mtoto akivaa nguo amekimatch kama hivyo anapendeza sana na anaweza pia kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo imekaa kama mfano wa koti, ni nguo nzuri na inapendeza sana mtoto atakapokuwa amevaa. Kwa wale ambao wanapenda watoto wao wavae na wapendeze, basi hizi video itawafaa sana. Ama unaweza kumshonea nguo yako kama hiyo, sketi na blouse, sketi ya mwamvuli ama wengi hupenda kuyaita sketi za solo, blouse yake simple na akapendeza sana, na anaweza pia kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo simple kama hiyo ambayo tunaiona, sketi na blouse ni nguo nzuri na inapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuwavalisha watoto wao nguo fupi, hiyo nguo ambayo imepita ni nguo nzuri na inapendeza sana. Naweza pia kumvalisha mtoto wako kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo za kitenge kama hizo ambazo tunazoziona, akivalia na viatu vyeusi, maana viatu vyeusi Vinaingia kwa wakati wowote na vinaingia na nguo yoyote, anapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo ina mikono ya solo, ama wengi hupenda huita mikono ya miamvuli. Ni nguo nzuri na inapendeza sana na mtoto anaweza kuvaa na akapendeza sana. Kwa wale watoto ambao wanapenda kumatch kama hiyo tunayoiona, ni nguo nzuri sana na inapendeza sana. Kuna aina ya nguo simple kama hizo ambazo tunaona ni nguo simple sana na mtoto anapendeza pale anapovaa. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo tunaiona ni nguo simple sana, anaweza kuvaa na viatu vyake vya chini chini na akapendeza sana. Kuna nguo ambazo anaweza kuvaa na mkanda akabebea na pochi kama hiyo iliyopita tunayoiona, ni nguo nzuri mno na anapendeza. Hiyo nguo anaweza kuvaa na bodysuit kwa ndani na akapendeza sana, na pia anaweza kuvaa kwa wakati wowote. Ama anaweza kuvaa nguo kama hiyo akavalia na viatu vyake vyeupe ama raba yake nyeupe, nguo yake simple na akapendeza sana, na pia anaweza kuvaa kwa wakati wowote. Ama anaweza kuvaa jumpsuit kama hiyo, viatu vyake vyeusi, akavalia na koti juu na akapendeza sana, na pia anaweza kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo simple kama hiyo ambayo inaweza kuvutia marinda kwa chini, inaweza kuwa fupi ama inaweza kuwa ndefu na akapendeza, na pia anaweza pia kuvaa kwa wakati wowote. Kuna aina ya nguo nyeupe kama hizo ambazo tunazoziona, ama nguo ya rangi ya pinki kama hiyo tunayoiona yenye tai mgongoni, ni nguo nzuri sana na inapendeza sana, na mtoto anaweza kuvaa na akapendeza. Kuna aina ya nguo kama hiyo, ni nguo ya simple sana, mtoto anaweza kuvaa kwa wakati wowote na akapendeza, na ukatoka naye na mtoto akapendeza. Kuna aina ya nguo pia kama hiyo ambayo unaweza kuwekea nakshi nakshi, ili mradi tu kunogesha nguo ya mtoto wako ili apendeze, anaweza kuvaa na akapendeza. Kuna wale ambao watoto wao wanapenda kuvalisha nguo ambazo za mikono mirefu kama hiyo ambayo tunaiona, akifunga na mtandio wake anapendeza, na pia anaweza kuvaa kwa wakati wowote. Ama unaweza kushona nguo kama hiyo ambayo unaweza kuwavalisha watoto wako wote wawili, kwa wale ambao wana watoto wawili wa kike na kiume, na akapendeza sana. Ama anaweza kuvaa nguo kama hiyo ambayo tunaiona, ambayo iko kama mfano wa bodysuit kwa bodysuit, ni nguo nzuri na inapendeza. Endelea kufuatilia channel hii ilizokuwa na aina mbalimbali ya mishono.